Yes, now tupo na wale walioenda kwenye mkutano mkuu maalum kabisa wa CCM Taifa 2025. Sasa hapa nakuletea wale wote ambao wamependeza kwelikweli kwenye mkutano huu, na ambaye ametufungulia dimba ni Irene Uwoya. Najua umemuona tayari na jinsi gani ambavyo ameweza kupendeza kweli kweli. Very fashionable, gauni nzuri kabisa ambayo hii ameenda nayo huko Dodoma kwenye mkutano. Hapo umempa maksi ngapi wewe ambaye unamtazama sasa hivi? Lakini Irene Uwoya hakuwa peke yake, aliambatana pia na Aunty Ezekiel, ndio huyu hapa mwenye suit kama ya kijani, shati fulani virefu la kijani, lakini pia ameambatana na Kajala Frida, huyu hapo Kajala Masanja pia yuko hapo, lakini bila kumsahau BFF Jacqueline Wolper, huyu hapo huyo. Hawa wote wakiambatana kwenye mkutano huu mkuu wa CCM Taifa 2025. So baada ya kumtazama Irene Uwoya, tumemuona na Kajala na Aunty Ezekiel kwa mbali kabisa. Sasa baada hiyo nataka nikuletee ukione kivazi cha Kajala kwa karibu kabisa, kwa sababu ninavyokuambia watu wamependeza, basi wamependeza kweli kabisa. Sasa hivi mambo ya vyama yanaenda kifashion zaidi. Sio tu mtu unaenda unaattend mkutano, hapana. Watu wameenda wanaattend mkutano huku wakiwa wamejipanga kweli kweli, wakiwa wamependeza kimavazi. Wako pale intentional kabisa, huku wakiwa wamependeza kwa miondoko mbalimbali ya mavazi. Sasa mbele yako huyu ni Jacinta Makwabe, kama ambavyo unamuona yuko very stylish kabisa na kitenge chake amazing, amekiandaa maalum kwa ajili ya mkutano huu wa taifa wa CCM. Umemuona hujamuona? Mapozi kama yote, mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa 2025. Kazi na utu, tunasonga mbele. Hiyo ndio kauli mbiu na hao ndio watu wenyewe ambao wameweza kuhudhuria na kupendeza kweli kweli huko Dodoma. Nafikiri unamuona Jacinta Makwabe kwenye mavazi yake yote mawili, amedamsh, ametokelezea. Najua hapa na wewe utaiga mshono, mshono na umbo ndio kitu ambacho Jacinta amekizingatia. Kwa hiyo na wewe unapochukua mshono basi uzingatie hivyo, mshono na umbo. Yote kwa yote, Jacinta umependeza mama. Haya. Ehe, haya, Jacinta alipiga picha na marafiki zake pia, na wenyewe unawaona wote wapo ki CCM, wote wapo kimkutano mkuu, watu wamepigilia, watu wamependeza kama ambavyo umeweza kushuhudia. So baada ya kumtazama Jacinta Makwabe akiwa yuko kwenye vazi chake amazing na mapozi yake amazing, nao tunakwenda kwa Tessy Chocolate, ambapo Tessy alikuwa na nguo mbili. Nguo ya kwanza ni hii hapa ambayo umeiona amazing, lakini nguo yake ya pili ni hii hapa, kitenge cha mama hiki, kitenge cha kijani, kitenge cha kijani na njano ambacho kinaonyesha mambo ya CCM. Umemuona au hujamuona? Haya, huyu hapa huyu umemuona kwa vizuri eh? Ehe, kazi na utu, wanasonga mbele, ndo mambo ya mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa 2025. Na Tessy Chocolate ndio huyu hapa ambaye umemtazama. So baada ya kumwangalia Tessy ambaye amependeza kweli kweli kama ambavyo umemuona, nao tuko kwa Rosey Manfere. Rosey Manfere unamjua wewe? Basi ndio huyu hapa ambaye nakuonyesha, na hii ndio outfit yake huko kwenye mkutano maalum wa CCM. Jamani, vipi hapo? Amependeza kweli kweli madam, na kitenge amazing kabisa kwa ajili ya CCM Taifa. Jamani, watu nakwambia, nimekwambia wanapendeza sana. Yaani mikutano ya chama saizi sio tena kuvaa mashati ya kijani. Watu wanaenda extra mile, wanapendeza kwa ajili ya mikutano hii, kwa sababu huku wanaamini kuna fursa tofauti tofauti. So huyo ni Rosey Manfere. Umemuona hujamuona? Amependeza hajapendeza? So hapa nakuletea waliopendeza tu, na huyu hapa ni yule TikTok maarufu kabisa na mwigizaji ambaye anaitwa Miss Mary, na yeye umemuona eh? Ehe, mambo ya njano hayo amemix na kitenge chake amazing. Yaani mambo kama ambavyo unayaona. Ninavyokuambia watu wanapendeza na wanapania, basi ndio hichi kitu ambacho nakimaanisha. Zamani mambo hayakuwa hivi, lakini sasa hivi mambo ndio yako kama hivi ambayo unayaona. Watu hawataki kupoa, hawataki kupooza, wanakwenda na mashamsham. So huyu hapo ni Miss Mary akiwa na company ya marafiki zake ambao wote wameenda kwenye nini? Kwenye Mkutano mkuu. Hapa kuna Dori Resti, hapa kuna Prisca Lyimo, hapa kuna huyo mwingine ambaye wote hao wamependeza. So baada ya kumtazama hapo na kuletea Prisca Lyimo ambaye yeye alikuwa na outfit hii hapa, blazer ya kijani na jumpsuit nyeupe. Wewe amependeza vipi? Haya, nafikiri umemuona. Kama nilivyokuambia, waliokuwa official wapo official, waliokuwa kwenye vitenge official wapo kwenye vitenge official, lakini tu nikwambie wote nilokuletea hapa wamependeza kweli kweli, na ndio kama ambavyo unawaona. Mitano tena ndo hiyo tumeonyeshwa hapo kutoka kwa Prisca Lyimo akiwa amedamshi kweli kweli, makeup safi, wigi kama ambavyo naliona mama, blazer hiyo. Haya, nao tupo kwa Zailisa. Zailisa naye yuko hivyo kwenye black suruali na blazer ya kijani. Very stylish, very amazing. Zailisa jamani, kama vile yeye ndo mbunge wa Sengerema huko sijui wapi. Haya mama Zailisa, umeua, umependeza. Kama ambavyo wote ambao nimekwambia nawaleta hapa wamependeza, basi ndo hichi kitu ambacho nakimaanisha kwamba wanawake sasa hivi wamepania kweli kweli. Sio tu wanawake, nitakuletea pia mpaka wanaume uone ni namna gani ambavyo wanavaa wanadamsh. Haya, huyu mbele yako ni Cyberton au jina lake lingine ni Clotilda. Jina lake ni gumu kidogo, lakini huyu naye ni modo, ni influencer wa matangazo mbalimbali. So huyu ambao unamuona hapo amevaa safi kabisa kitenge official hiki hapa kwenye shati ambayo lipo kama koti amazing, akivaa na black skirt, yani amenoga, very official, yupo kikazi zaidi, yupo kimkutano zaidi. So huyo hapa akikuonyesha mitano tena. So Dori Resti pia alikuwepo, amevaa zake trouser yake nyeupe, kikoti cha kijani na ndani amevaa blouse yake nyeusi kuwakilisha rangi za chama. Umependeza mwanamke na ngai. Haya, Dori Resti ndio huyu hapa, lakini baada ya Dori Resti nakuletea Nasma. Ehe, huyu hapa Nana Dolls aka Nasma anakwambia mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa 2025, kazi na utu na wanasonga mbele. So huyu hapo huyo kwenye orange fulani hivi amazing, kwenye trouser, blazer ya kijani na mambo kama ambavyo unayaona, yupo kwenye lele lele na rangi za chama. Umependeza sana. Hii ni outfit ya kwanza, lakini outfit yake ya pili pia ipo hapa hapa ambayo ni very cute, very amazing, akivaa jeje la kijani lakini juu akiweka blazer nyeusi. Yuko kichama zaidi, yuko kimaendeleo zaidi kama ambavyo unamtazama. So mheshimiwa pia naye yupo hapa, Jokate Mwegelo akiwa simple lakini classic na shati lake la kijani, akiwa na trouser yake nyeusi, akiwa na mchuchumio wake amazing. Navyokuambia kwamba watu wanafanya siasa kwa fashion, ndio mambo kama haya. Lakini pia tunaye Rushaina ambaye na yeye anajiuliza, jamani, jimbo sichukui au unachukua? Mimi nimekwambia Rushaina, jimbo unachukua mama, kule kwa Wanyaturu, kule kwenu, kule wapi Singida, wapi Tabora, kote huko mama, wewe ukienda unapita, kula zako unazo. So huyo ni Rushaina, amependeza kabisa akiwa na shati la kijani maalum kabisa, akiwa na trouser yake black, ready kabisa kukonka jimbo.